Kichaa, hivi kwa nini unapenda kunifuatafuata? Kwani una mzazi kama mimi kwa kwenu? Au ndio umetumwa? Eh?
Mimi nimekuja kwa lengo la kukuomba msamaha kutokana na matakatifu yote niliyokuambia. Nikukumbushe kitu mzee wangu. Tulipofikia sasa, huwezi kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi alafu akakuelewa. Baba, 80% ya ndoa zetu zimesimama upande wa serikali. Tofauti na ninyi, ndoa zenu zilielemea upande wa dini na mila, jambo ambalo lilipelekea mpaka wanawake kukubali kuolewa matala huku wakijumuika katika ndoa za waume zao. Sasa basi, zile hukumu zako za ujanani ukizileta kwenye ujana wetu, utakuwa unasababisha matatizo makubwa sana. Sababu kwenye ndoa zetu kuna matumizi mabaya ya neno haki sawa.
Ni kweli uyasemayo, lakini kuna mengine sija kuelewa. Sijui unamaanisha nini.
Nikwambie kitu mzee wangu, ndoa zote zinazovunjika katika miaka hii, ukifuatilia kwa kina utagundua chanzo ni vita ya kuitafuta haki sawa. Ukitafasiri hapa utagundua kukosekana kwa wafundishi imara wa masuala ya ndoa imekuwa sawasawa na ombaomba kupokea hela ya chuma ulete.
Na mbaya zaidi yapata wiki sasa. Nasikia amemwoa binti wa jirani yetu anaitwa Zuhura. Na sasa hivi hapo donge kwa ajili ya fungati. Hii inamaanisha nini? Kwani ananizalilisha mimi? Kana kama simridhishi eh?
Pole sana, lakini sisi wanaume huwa hatupendi mashindano kwenye ndoa. Nina uhakika kwa sumu iliyojaa moyoni mwako hivi sasa, unaona ni aheri ya ujane kuliko ukewenza.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Zamani ilikuwa kungwi akimfunda mwali, alafu yule mwali akiishi mpaka uzeeni bila kuolewa, huyo kungwi wanamuita kalasara. Sababu kungwi mzuri ni yule anayemfundisha mwali vitendo vya kuomba ndoa na sio maneno ya kuomba ndoa. Kwa hali hii inaonyesha wazi kwamba aliyeolewa na mumeo alimshawishi kwa vitendo, isipokuwa wewe umemshawishi kwa maneno. Hivyo basi, ukifanya maamuzi ya kukurupuka utaharibu maisha yako.
Kwa hiyo nifanyaje sasa?
Chunga ndoa yako kwenye karne hii ya mlipuko ya biashara ya ngono. Ni aheri ufe ukiwa ndani ya ndoa kuliko ukifa ukiwa umeachika. Ushauri wangu kwako, mpende sana mumeo, sababu upendo ndiyo silaha pekee ya kumfanya adui akawa rafiki.
Habari yako ndugu.
Safi, karibu. Karibu sana.
Ya, nashukuru sana ndugu yangu. Leo nimeamua kurudisha amana uliyonikabidhi.
Nashukuru sana, lakini naamini hujajifunza kitu, isipokuwa ulichukua tu kwa lengo la mimi usinikosee.
Unaosema ni ukweli, na sitaki kuwa mnafiki. Sina nilichojifunza. Pia nimeamua kurudisha baada ya kuona ndoa yangu ipo kwenye wakati mgumu sana. Yaani mke wangu amebadilika vya kutosha sana baada ya kifo cha rafiki yangu. Hilo ndilo ambalo limepelekea mpaka mimi kukosa wasa wa kumuonesha ili naye ajifunze.
Nashukuru kwa kuweza kulinda usalama wa picha zangu. Vile vile ni kusifu kwa kuto kumuonesha mkeo. Mimi nilikupa picha hizi kwa lengo la kwamba uende ukajifunze. Ikiwa mimi nimeshindwa kuwamudu hawa wanawake watatu na kuwaacha katika nyakati tofauti tofauti, vipi kwako wewe unaishi na mwanamke mmoja ambaye tayari ameshakamatwa na mdai haki sawa?
Sijakuelewa hapo.
Nikwambie kitu, ukiganda ganda wewe, wacha mawazo yatembee. Huyu ni mke wangu wa pili. Mke huyu mimi nilipomuoa nilipanga kuwa naye na nikaapa kuishi naye maisha yangu yote mpaka kifo kitutenganishe. Lakini yeye kumbe alikopo amepanga kuolewa ili iwe kama njia rahisi ya kupata vyombo tu pindi atakapotunzwa na ndugu, jamaa pamoja na marafiki zake. Mwenzangu alifanikiwa lengo lake baada ya mimi kumuoa. Lakini mimi nilionekana muongo mbele za Mungu baada ya kula kiapo cha kuishi naye maisha yangu yote. Nilipomuoa tu akawa jeuri, akawa anashindana na mimi, kiburi, na akawa shangingi wa kutosha. Nikaamua nimuache. Nilipomuacha akarudi katika uhuni akiwa na maboresho makubwa, kwa sababu tayari alishapata vyombo alivyokuwa anavihitaji. Akaenda kupanga chumba chake. Huyu ni mke wangu wa tatu.
Sasa mke huyu naye yuko wapi?
Huyu aliniacha maeneo haya ya bichi. Tena aliniacha kwa kashfa ya kudai ya kwamba simridhishi. Kisha akaniamuru nimtumie taraka kwenye simu, na mimi nikawajibika dhidi ya hilo. Naomba usiniulize mke wangu wa kwanza ilikuwaje, ila nasubiri hadithi yako iishe, alafu nikuhadisie hadithi ya mke wangu wa kwanza ambaye picha yake bahati mbaya ilinipotea mpaka leo natembea na frame tupu. Sungura. Sungura. Sungura.
Ukweli maisha yangu bila Zulfa siwezi, maana nitapata tabu sana maisha yangu yote. Kiukweli nilimpenda sana Zulfa kuliko ndoa tuliofunga mimi na wewe, maana yeye ndiyo aliyokuwa mkombozi wa hisia zangu. Zulfa alikuwa ananiwezea katika kunisaga kuliko wewe katika tendo. Wacha nimfuate nimpendaye, na wewe nikuache na ndoa yako. Kingine ninachokueleza ni kwamba mimi sio mtoto wa Mzee Shabani. Mzee Shabani ni rafiki tu wa Zulfa. Sitaki kuongea mengi, isipokuwa nikutakie maisha mema. Asante na maziko mema.
Kiukweli mimi imenishangaza sana hiyo barua baada ya kugundua kwamba Sheila sio mwanao, na ndio maana hata kule hospitali nitamani nikuulize, lakini nikaona sio hekima kuulizana ulizana, maana kule tumeenda kuhifadhi mwili. Mzee Shabani hukunitendea haki kabisa.
Ni kweli mwanangu, naomba unisamehe sana. Unajua hizi tamaa za pesa husababisha mambo mengi sana, hivyo naomba unisamehe sana, maana huyo binti na mwenzie aliyoko maabusu waliniomba sana niwasaidie. Aliniomba nimsaidie baada ya babake kutangaza kumuua huko alikotoka. Nikaona ngoje nimsaidie, ingawa alinilipa, lakini kafanya haya baba. Mimi alinieleza anatokea Dar es Salaam na anaitwa Shela Salehe Magafu. Baba yake anamiliki duka la kanda za filamu mjini Dar es Salaam pale Kariakoo. Kutokana na elimu ya dini alionayo mzee Salehe, ilimpelekea kumfukuza Sheila pale nyumbani baada ya kuona kwamba anamdhalilisha.
Amemdhalilisha, amemdhalilisha kivipi sasa?
Hapo ndipo sikujua sasa, ila cha kufanya wewe nenda pale nilipokuelekeza ili upate kuhifadhi mwili wa marehemu.
Lakini matatizo ni kipimo cha akili, ingawa sina uhakika kama hili neno linatumika pia katika ndoa. Ngoja nikwambie kitu. Nakumbuka uliniambia kwamba mkeo amebadilika vya kutosha baada ya kifo cha rafiki yako Kulwa. Mkeo hakubadilika kwa sababu ya kifo cha Kulwa, isipokuwa mkeo amebadilika baada ya Sulfa kuwa maabusu.
Hilo pia nimeligundua baada ya kusoma barua aliyoiacha Sheila. Unajua, nimegundua vingi sana kwenye barua aliyoiacha Sheila, lakini kitu kimoja tu sijakielewa, kiko ambacho na wewe unakisema.
Mimi nitakufahamisha kitu leo. Mke wako alipenda sana kusagwa kuliko kuingiliwa na mwanaume kama ilivyohitajika kwa Mungu, jambo ambalo lilipelekea kuondoa uzazi kwa ujumla kupitia kwa baadhi ya madaktari wapumbavu.
Wewe umeyajuaje haya?
Mimi nilimfuatilia kwa undani sana mkeo ili kutaka kujua pengine ana matatizo tofauti. Kiukweli Sulfa alikuwa adui wa ndoa yako na sio shoga wa mkeo. Kama una kumbukumbu mzuri, nilikwambia kwamba kila mwanandoa anaingia kwenye ndoa akiwa na sababu zake. Shera aliingia kwenye ndoa na wewe ili kuficha aibu ya kile anachokifanya na mke wa rafiki yako. Sasa mbona wale wanawake wawili afu wanaingia chumba kimoja? Au kuna wanaume zao wawili nao watakuja wawili?
Yaani wewe ujanja wako wote huu hujui dunia imefikia wapi. Wale wanakwenda kusagana, Na siku nyingine wanakuja na vitendea kazi vyao bandia.
Sasa pale ni nani anayechukua nafasi ya mwanaume?
Yule wa nyuma. Wakiingia humo ndani, mechi si ya kitoto. Sio wale tu, 60% ya wateja wetu hapa ni wa aina ile. Ukitaka somo zaidi, zunguka hapo nyuma pana tobo upate habari kamili.
Hiyo ndiyo siku ambayo mimi nilishuhudia sababu ya Shera kukubali kuolewa na wewe. Kuanzia hapo nikaanza kutafuta sababu ya wewe kumuoa Shera.
Mimi nilimuoa Sheila baada ya kusindikizwa na rafiki yangu Kulwa. Sheila alikuwa anakaa karibu na kina Kulwa na pia alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Sufa ambaye ni mke wa Kulwa. Kwa kuwa mimi na Kulwa ni marafiki, ndo nikajikuta naingia katika mahusiano na Sheila bila kujua undani wake. Mimi nataka niende kesho kwa babake na Sheila ili tupate pa kuzika.
Yaani mimi umenishangaza sana.
Unadiriki kumuoa mwanamke bila kupata uhakika wa wazazi wake? Sasa ngoja nikueleze, mimi ndo haswa mzazi wa Sheila ambao wewe unadai ulimuoa. Sheila alikuwa mke wa mtu, na chanzo cha Sheila kuondoka ni mumewe baada ya kugoma kutoa talaka kutokana na kuhisi maamuzi dhaifu ya kitengo cha imani. We Fatma, we Fatma, hebu kalete picha za dada yako na mume wake. Huyu ndio mume halali wa Sheila. Walitengana kwa sababu za kijinga, jambo ambalo lilipelekea mimi kumtimua hapa nyumbani na kutotaka kumuona tena, maana mimi siwezi kukaa na mafilauni hapa nyumbani kwangu. Na Sheila kupewa talaka. Sasa basi, kwa kuwa wewe ndio ulikuwa ukiishi naye huko, basi ufanye ufanyavyo ili ulete ile maiti tuje tuistiri inshallah.
Nashukuru sana kwa kunifundisha kwa vitendo.
Kwa nini unasema hivyo? Pole sana rafiki yangu. Lakini vile vile nashukuru kwa kuweza kukamilisha hitaji la fremu yangu. Maana hii picha ndiyo picha ya mke wangu wa kwanza ambayo nilikuwa naitafuta kwa kipindi kirefu ili niweze kuiweka kwenye fremu yangu. Lakini pia nashukuru sana Kwa sababu hadithi yako imeonyesha uwazi kwamba wanaume wengi huwa wana kiapo cha kweli mbele ya wanawake wasaliti. Wacha nikumalizie hadithi ya mke wangu wa kwanza. Jina langu naitwa Nabii Mswahili na mke wangu wa kwanza anaitwa Sheila Salehe, ambaye wewe ulimtambua kwa jina la Sheila Shabani. Mke wangu wa kwanza nilimuoa kwa gharama za kisasa, huku familia ikizingatia misingi ya dini. Nilimpenda sana Sheila. Kama unavyojua, kuolewa ni ndoto kuu ya kila mwanamke aliyekamilika. Lakini Sheila aliingia kwenye ndoa kwa lengo la kutoa nuksi na kuthibitisha uzuri wake. Kipindi hiko kichwa chake kilikuwa kinahitaji kuona mkato wa chumba tu.
Hivi ni kweli wewe hukumwacha Sheila?
Ndiyo, mimi sikumwacha Sheila, isipokuwa nilimfahamu vizuri Sheila nikiwa ndani ya mwezi mmoja katika ndoa yangu ya kwanza. Mwenzako nilishawahi kumfumania mke wangu ndani kwangu na nikashindwa jinsi ya kufanya. Tena nilionekana mjinga ndani ya familia yao
Sasa kwa nini wakuone mjinga na wakati umemfumania?
kwa sababu nimemfumania kisago na mwanamke mwenzie.
Kumbe michezo Sheila kaanza zamani eh?
Kwanza kwao hii ilikuwa taarifa ngeni, jambo ambalo lilipelekea mimi kuonekana mpuuzi katika familia yao. Mzee Salehe alinishauri ili swala nilipeleke katika vyombo vya kidini vinavyohusiana na masuala ya ndoa. Jamii nzima ilishangaa sakata langu na kuona jambo ambalo haliwezekani. Mwisho wa siku nikaambiwa nimwache. Lakini sio kwamba ndio ilikuwa hukumu sahihi. Walifanya hivi baada ya mimi kuonekana ni sehemu ya usumbufu. Baada ya hapo tabia ya Sheila kusagwa ikakomaa na mimi nikawa sina cha kufanya. Lakini mzee Salehe siku moja baada ya kumshuhudia mwanawe akisagwa, ndiye akamfukuza Sheila nyumbani kwake na kutangaza kumuua pindi akimuona mwanawe.
Du. Pole sana ndugu yangu. Lakini watu wanasema kwamba jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Ni kweli kabisa. Na hiyo ndiyo hadithi ya mke wangu wa kwanza. Sasa jiulize wewe leo, kama walishindwa kukuona wakati unawaita, watawezaje kukusikia utakapowaangalia? Mimi hapa pamesha kuwa sio rafiki na ndio maana naondoka. Ila ushauri wangu kwako, usifikirie kilichokuumiza.
Kwa nini?
Kama utaendelea kufikiria kilichokuumiza, utaendelea kuumia zaidi. Lakini kama utafikiria funzo ya kile kilichokuumiza, nina uhakika utakuwa imara zaidi.
Naahidi kwa ndoa imara sana ndipo nitaamua kuoa, kwa sababu tayari nimeshawajua wanawake.
Ujue kwamba mwanamke aridhiki. Kama Mungu aliwapa kope wakanyoa ili wapake wanja, wewe ni nani mpaka umridhishe mwanamke? Ila usipoheshimu kumbukumbu ya ulipotoka, ipo siku utapotea unapokwenda. Sungura,
Naam.
mwanamke akikuchukia ana uwezo wa kukunyima mtoto aliyo tumboni, lakini pia akikupenda ana uwezo wa kukupa mtoto wa mwanaume mwenzio. Hayo ndiyo mapenzi mubashara ya huku.